Tunaelekea kuzungumza zile kanuni ndani ya Qur'an. Zinaitwaje? Zimetajwa katika maeneo gani? Haya yote tuliyozungumza yanakuandaa hata tukitoa ile definition ieleweke vizuri. Nataka tutusome baadhi ya aya kabla kujasema zimo katika maeneo gani hizo kanuni za Mwenyezi Mungu. Mungu kaziitaje kwenye kitabu chake? Ukisoma Suratul Fath aya 22 mpaka 23, Mungu anasema hivi: walau qatalakumul ladhina kafaru lawallaw al-adbara thumma la yajiduna waliyan wala nasira sunnatallahi allati qad khalat min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila. Kwanza hizi kanuni ndani ya Qur'an zimeitwa ni sunna, ndio jina lake, zinaitwa nini? Sunna, kama tulivyoona katika aya hii. Sitaki kutafsiri sasa hivi, nataka tutuone maeneo ambayo zimetajwa. Mungu anasema hayo aliyoyataja nyuma ni sunnatallahi allati qad khalat min qablu. Tafsiri kwamba ni kanuni, ni sheria, ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliopita kwa wale waliotangulia. Kisha Mungu anasema hivi, walan tajida lisunnati llahi tabdila, hutopata hizo sunna za Mungu kuwa ni zenye kubadilika. Kwa hivyo kwa haraka haraka, hizo kanuni za Mungu ndani ya Qur'an zinaitwa nini? Sunna. Na wingi wake unaitwa nini ndani ya Qur'an? Sunanun. Sunanun. Kwa mfano katika surat Ali Imran katika aya ya 137 Mwenyezi Mungu anataja pia akisema qad khalat min qablikum sunanun. Sunanun ni wingi wa nini? Sunnatun. Tunataka tuzungumze hata yule asiyejua Kiarabu aelewe. Sunnatun ni moja, sunanun ni nyingi. Ndivyo Qur'ani ilivyoziita. Kwa hiyo katika surati Ali Imran aya 137 Mungu anasema qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard fandhuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Mimi nitatamka neno hivyo hivyo, zimepita kabla yenu sunanun, kwa sababu tunakwenda kwenye taarifu, ile taarifu itatueleza baadaye. Zimepita kabla yenu sunanun fasiru fil ard, nendeni tembeeni katika ardhi, katika dunia hii. Fandhuru, muangalie. Muangalie nini? Kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokadhibisha, wale waliokanusha mambo ya mitume, waliokanusha haki. Mambo ya mitume ni haki, eh? Na kwa kuwa ni haki, ni uadilifu, ni wema, tunasema wale waliokanusha nini? Haki, uadilifu, wema na mambo yote ambayo ni ya sawasawa, yote ya sawasawa, kwamba mwisho wao ulikuwaje? Kwa lugha nyingine, mwisho wao ulikuwa ni wa sampuli moja, wa namna moja. Hizo ndio sunanullah, ndio sunan za Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo tuko pamoja bwana. Aya hizi mbili ni sampuli tu tumetoa, na tumetoa sampuli ya sunna ambayo ni umoja na sunanu wingi. Lakini jambo la msingi hapa nalotaka kulisema ni kwamba ukisoma Qur'ani yote, na wataalamu wanasema kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya 16, aya 16 zimetaja maneno sunnatun au sunan. Aya ngapi? 16 zimetaja maneno sunnatun au sunan. Mara nyingine kwa wale wanaojua Kiarabu, idhafa ni kwa Mwenyezi Mungu sunnatullah, mara nyingine sunnatul ladhina, mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu. Yaani Mungu kaita ni sunnatul ladhina. Umeelewana? Lakini mlahadha hapa ni nini? Jambo la muhimu hapa ni nini? Tanbihi ni kwamba haina maana kwamba hizo sunna za Mungu, naendelea kuziita sunna mpaka tupate taarifu yake. Hizo sunna za Mwenyezi Mungu haina maana kwamba zinapatikana ndani ya Qur'ani katika aya 16 peke yake. Haina maana hiyo, bali ina maana kwamba katika aya 16 ndizo aya ambazo zimetajwa kwa jina lake. Sio kama tunaelewana jamani? Yaani hizo sunanullah sio kwamba ziko katika aya 16 peke yake, bali katika aya 16 ndipo pametajwa jina lake. Mungu kazipa jina, lakini zimejaa katika aya za Qur'ani. Baadhi ya maulama wanasema 90% ya aya za Qur'ani zina sunanullah. Tofauti tu ni kwamba je, una jicho pevu la kuweza kuziona? Umeelewana? Yaani katika aya karibu 90% za Qur'ani kuna sunanullah. Suala ni kwamba je, umevaa miwani ya kuweza kuziona? Una jicho pevu la kuweza kuona? Na moja katika sababu tutataja kwa nini tunazisoma, lakini nadokeza hapa, moja katika sababu za kusoma mada hii ni ili tuweze kuvaa miwani ya kuweza kuziona. Umeelewana? Kwa sababu zipo, lakini si kila mmoja anaweza kuziona. Natoa mfano tu katika aya zinazohimiza hizo sunan za Mungu bila kutajwa neno sunna au sunan, ni katika hii surati Rum aya ya 9 ambayo inasema hivi: awalam yasiru fil ardi. Nadhani tuko pamoja. Je, hawakutembea katika ardhi, katika dunia hii? Na Mungu akisema hivyo ni kama vile anasema tembeeni, nendeni muone. Awalam yasiru fil ardi, je, hawakutembea katika ardhi, katika dunia hii? Fayandhuru, waangalie, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Kisha Mungu anaendelea akisema kanu, walikuwa ashadda minhum quwwatan, walikuwa na nguvu kuliko wao. Hawa makafiri wa Kikureishi, hawa wakanushaji wa sasa hivi, wale waliopita kabla yao walikuwa na nguvu, miili yao ilikuwa ni miili mikubwa. Aya nyingine za Qur'an zinasema yanhituna minal jibali buyuta, watu wenye miili wanaweza kutengeneza katika majabali nyumba. Nendeni sasa hivi mkatizame zile pyramids, walikuwa na winchi za kupandisha. Mpaka leo hii panaitwa ni maajabu, kwa sababu ukitizama yale matofali ya mawe ni makubwa na kile kimo ni kirefu. Unajiuliza, hawa watu walikuwa hawana winchi, hawakuwa na mashine mbalimbali, waliwezaje kufanya hicho walichokifanya? Mungu anasema kanu ashadda minhum quwwatan, walikuwa na nguvu zaidi kuliko wao hawa wakanushaji wa sasa hivi. Mungu anataka kusema pamoja na nguvu zao, lakini kanuni za Mungu zilikuwa pale pale, sunanullah zilikuwa pale pale. Kisha Mungu anasema wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha, wakaitindua ardhi, wakatengeneza mabwawa, wakatengeneza maeneo ya kuhifadhi maji, wakatengeneza mifereji, wakatengeneza. Wa amaruha, wakaiamirisha ardhi na kuijenga ardhi, akthara mimma amaruha, kuliko hawa wa sasa walivyoijenga. Tuko pamoja mpaka hapo? Kisha wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume wao wakawajilia na mambo ya ubainifu, ya haki, ya uadilifu, wakawajilia.
Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Huu ni mukhtasari, Qur'ani iko namna hiyo. Maana yake wakakanusha, na walipokanusha yakawafika yaliyowafika, na ilipowafika fama kana Allahu liyadhlimahum. Yani huu ni mukhtasari. Mungu kaacha kipande kirefu cha maneno hapa kwa sababu kibalagha kinafahamika. Tuko pamoja eh? Kwa wale mashekhe hapa wanafahamu na wale wanafahamu Kiarabu, tuwapigie mfano katika sura Al-Baqara, matumizi ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani muone. Mungu anawaambia Banu Israili baada ya kuambiwa wachinje ng'ombe, wakazugazuga wakazugazuga mpaka mwishowe ikafikia mahala sasa ikabidi wachinje. Kila wakiambiwa chinjeni hawapo tayari kuchinja, na hili tutalitolea mfano inshallah. Lakini Mungu mwisho anawaambiaje? Anasema hivi, faqulna dribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurihim ayati. Tukawaambia hivi, chukueni sehemu ya nyama huyu ng'ombe mle mchinja, pigeni kwa sehemu ya nyama huyu huyo maiti huyo aliyokufa, ambaye nyie mnatofautiana ni nani aliyemuua. Sasa Mungu anasema idh qataltum nafsan fadaraktum fiha, mlipoua mtu alafu mkaikhtilafiana, mkaanza kurushiana, nani kaua nani kaua, ugomvi ukatokea baina ya makabila, hamjui aliyeua. Mungu akawaambia chinjeni ng'ombe, alafu sehemu ya nyama ya ng'ombe yule mpigeni yule maiti, atafufuka, kisha atasema nani aliyemuua. Mungu anahitimisha akisema hivi, faqulna dribuhu bibadhiha, tukasema mpigeni sehemu ya nyama, mpigeni huyu maiti. Kadhalika yuhyi llahu al-mauta wa yuriikum ayati. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuonyesha nini, anavyohuisha waliokufa na anakuonyesheni alama zake. Pana maelezo hapa kwamba walifanya nini na walipofanya wakaona matokeo, kisha Mungu akamwambia hey, hayo matokeo ndivyo Mungu anavyohuisha. Sasa maneno yaliyofichwa pale ni yapi? Faqulna dribuhu bibadhiha fadarabuhu bibadhiha falamma darabuhu bibadhiha ahyahu Allah kadhalika yuhyi llahu al-mauta. Umeshaona? Hiyo ni katika balagha. Haya maneno yote yamefichwa, lakini kipengele cha mwisho kinaashiria. Sasa katika aya hii, fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, ina maana walikanusha uadilifu, walikanusha wabeba uadilifu, walikanusha haki, basi wakaangamizwa. Kisha Mungu anasema hivyo walivyoangamizwa, fama kana Allahu liyadhlimahum, Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu, hakuwa awadhulumu. Tatizo nini? Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio wamekuwa wakidhulumu. Kwa hivyo kutokufata sunanullahi ni kudhulumu nafsi yako, kwa sababu matokeo yake ni maangamizo. Tuko pamoja? Tutakomea hapa leo hii katika darasa yetu insha Allah, ili tuendelee katika darasa ijayo. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardahu, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.